Utofauti kati ya kuja mara ya pili kwa Bwana Yesu Kristo na unyakuo. Jambo hili limekuwa likisumbua wengi katika imani na wengi wameshindwa kutofautisha, kwa sababu ukweli wa mambo, ujio wa pili wa Bwana Yesu Kristo na unyakuo ni vitu vinavyoendana sana, kwa sababu vyote vinaelezea ujio wa Bwana Yesu Kristo. Unyakuo na ujio wa Bwana Yesu Kristo ni kati ya ahadi ambayo tuliahidiwa, na wengi wa Wakristo tunasubiria hiyo, kwa sababu katika hiyo inatufanya tutende mambo yaliyo mema, tukiamini kwamba siku moja atakuja mwana wa Adamu. Matukio haya yanaonyesha wazi kwamba yanaweza katokea muda wowote kuanzia sasa, kwa sababu dalili nyingi zinaonyesha kuwa sasa hivi ni kipindi cha nyakati za mwisho. Unyakuo ni kipindi ambacho Bwana Yesu atakuja kulichukua kanisa, yani kwa wale ambao wanakiri ya kuwa Bwana Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kipindi hiki kitajumuisha watu waliokufa katika Kristo na watu ambao wanaishi katika kufuata misingi ya imani ya Kristo. Imeelezwa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 52. Kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Mstari wa 55 unasema, ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Hivyo Bwana atakuja kulichukua kanisa lake na wala si dini, kwa wale ambao wamemwamini na kushika agizo lake, kwa wale ambao wamemwamini na kushika maneno yake, kwa wale ambao wanatenda haki, kwa wale wanaotembea nuruni. Bwana atakuja kuwanyakua walio wake katika dunia hii. Wale waliolala katika mauti watapata neema ya kufufuliwa kwa upya na kuvaa miili mipya. Hakuna kusema aliye hai atamtangulia aliyekufa. Wote tutashangaa kufumba na kufumbua. Bwana amekuja kulichukua kanisa lake. Basi ndugu zangu wapendwa, mwimarike, msitilike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu si bure katika Bwana. Kipindi cha unyakuo, mmoja atatwaliwa, mwingine atabaki. Unaweza ukasema kwamba mimi na mume wangu tutakwenda pamoja. Unaweza ukashangaa mmoja kaenda, mwingine akabaki. Unaweza ukasema mimi na watoto wangu tutaenda pamoja. Unaweza ukashangaa mmoja kaenda, mwingine akabaki. Hivyo ni vizuri uokovu ukaufanya uwe wa kwako na si kufanya uokovu wa kwetu. Manake katika wengi kila mmoja na vile ambavyo anamchukulia Kristo, katika wengi kila mmoja na vile ambavyo anamtafuta Kristo. Hivyo kuna wengine wanaweza wakaonekana wanamtafuta Kristo, lakini siku hiyo wakabaki, kwa sababu uokovu wa mtu ni wa mtu binafsi, yeye na Mungu wake. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14, maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwa Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mawinguni pamoja na mwaliko mkuu na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, vivyo itakavyokuwa pamoja na Bwana milele. Ni furaha iliyoje kwao waliomtumaini Bwana, ni furaha iliyoje kwao ambao walitaabika katika mwili lakini waliendelea kumtumaini Kristo. Ni furaha iliyoje kwao ambao wanaomcha Bwana, ambao wakasema tumekubali kuacha yote, tumetaka kumfuata Yesu. Itakuwa ni furaha kubwa, ni huzuni kubwa kwa wale ambao walizalau, walipuuza, wakaona kama kumfuata Yesu ni jambo la ajabu, wakaona kama kumfuata Yesu ni jambo la kupungukiwa akili. Itakuwa ni shangwe kwao wale waliomtumaini Bwana, itakuwa ni shangwe kwao wale walioikataa dhambi na wakaona kwamba maisha ya uovu si kitu, bali maisha ya utakatifu na utauwa ni maisha yenye tumaini katika roho na kweli. Acha nikukumbushe jambo hili, usimfuate Bwana Yesu kwa sababu una shida. Usimfuate Bwana Yesu kwa sababu ya matatizo uliyokuwa nayo. Mfuate Bwana Yesu huku ukiamini kwamba kuna maisha mengine baada ya haya. Usimfuate Bwana Yesu kwa sababu ya tatizo au kwa sababu ya magonjwa tu. Hata kama atakuponya bado kuna haja ya kuendelea kumtafuta. Watu wengi wakiponywa magonjwa, watu wengi wakipata wanachokitafuta katika Kristo, huwaga wanamwacha. Acha nikwambie kuna maisha mengine baada ya haya ya sasa ambayo tunayaishi. Hivyo jitahidi kumtafuta Bwana kila itwapo leo. Ndio maana unaweza kukuta mtu ana elimu yake kubwa, Mtu ana pesa zake, mtu ana mambo yake mengi mazuri, lakini anasema bado ninamhitaji Yesu. Hivyo pesa, elimu na vitu vingine havifanyi uonekane kwamba umeimaliza dunia. Huu mwili tuliokuwa nao ni mwili uharibikao, ni mwili wa kitambo kidogo tu. Tunatumaini mwili mpya na mbingu mpya na neema mpya ambayo Bwana ametuandalia katika imani. Siku ya unyakuo hakuna mwanadamu anayejua hapa chini ya jua, wala malaika huko mbinguni, ni Mungu mwenyewe ndiye anayefahamu. Ameweka siri na hataki mwanadamu yoyote yule ajue. Hivyo ametutahadharisha ya kwamba nyakati za mwisho zitakuwa na dalili mbalimbali, na hizo dalili ameziweka wazi. Na haya tunayoyaona leo tunaona kwamba ni dalili zile ambazo alitutahadharisha Mungu wetu wa kweli. Ndipo sasa tunakumbushwa katika Biblia kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 na mstari wa 16 na kuendelea: furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Siku ya leo nakukumbusha kwamba hiyo dhambi unayoitenda kwa siri, siku moja itakuwa peupe kabisa na utaibika, utawekwa wazi. Siku ya leo nakukumbusha, acha kujiinua. Siku ya leo nakukumbusha, shukuru kwa kila jambo. Huenda Mungu amekutendea mengi, lakini moyo wa shukurani umekuwa hauna. Siku ya leo nakukumbusha ya kwamba safari bado inaendelea, inaendelea. Ninakukumbusha kwamba kifo kipo. Ninakukumbusha kwamba Mungu amesema ya kwamba siku moja mwana wa Adamu atarudi kulichukua kanisa lake. Kama unasikia hukumu, unahitaji utengeneze na Mungu, yani umpokee Bwana Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uache maisha ya dhambi. Ungana na mimi katika sala hii, fuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, asante kwa sababu unanipenda. Siku ya leo nipo mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua au kwa kutokujua. Ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba nimekukosa. Siku ya leo ninatubu na kuungama mbele zako. Ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Ewe shetani, ninakukataa na kazi zako zote kwa jina la Yesu Kristo. Ewe Bwana Yesu, ninaomba lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Siku ya leo ninakiri ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa. Ulikuwa pamoja na mimi katika kipindi cha Mjue Kristo, na hii ilikuwa ni part 1. Tulikuwa tunaangalia habari ya unyakuo. Part 2 tutaangalia zaidi kwa habari ya ujio wa pili wa Bwana Yesu Kristo. Ikiwa umebarikiwa na mafundisho haya, unatamani kutumia part 2 ya Mjue Kristo, unaweza ukanitafuta WhatsApp kwa namba inayoonekana kwenye skrini yako. Nitafute WhatsApp kwa namba inaonekana kwenye skrini yako. YouTube channel Godwin Ndelwa.